Bibu Osman Bigi ni meneja wa Hamad Furahisha na pia ni meneja wa kambi nzima ya Dovi ya Boxing. Kama alivyotangulia kusema msemaji wa kambi ndugu Mukhtari kwamba sisi kama timu ya Hamad Furahisha tumeona ni vema tukawaita wanahabari kwa sababu nyinyi ndio kitu ambacho mnaweza mkafikisha sauti zetu kwa Watanzania wote ambao walikuwa nyuma yetu kutuombea kuweza sisi kufanikisha kutoa huu mkanda au niseme kumpiga Enoch Phiri, kwa sababu ndio Hamad ametrain chini ya kocha wetu, kama kambi tumemsupport vya kutosha, amekwenda amepigana, lakini nadhani wapo wadau ambao walikuwa wanamuombea kwa dhati kabisa, kwa moyo mmoja waone Hamad akishinda. Tunashukuru, ndo lengo kubwa la kuwaita hapa na kuwapa shukrani ya kwamba sisi tunawashukuru sana katika ushindi huu ambao Hamad Furahisha ameutwaa. Mchango wenu wa Tanzania, mchango wenu wadau wa boxing ambao mlikuwa nyuma ya Hamad Furahisha ni mkubwa sana. Kwa hiyo tumekuja kusema kwamba sisi hatuna cha kuwalipa, sisi tutawalipa furaha tu, sisi tutawalipa heshima, na ndio maana tumekuja hapa kuita wanahabari kuambia kwamba sisi tunawashukuru sana, kwa sababu fight ambayo sisi tulocheza dhidi ya Enoch Phiri, nadhani kila anayejua boxing anaelewa kwamba ilikuwa ni fight ngumu kiasi gani, kwamba ukiangalia kwamba ukimzungumzia Enoch Phiri ni bondia ambaye tayari amejitengenezea jina kubwa sana katika tasnia ya boxing Tanzania kutokana na ule ubora wake aliyouonyesha katika fight zake ambazo zimepita, kwa sababu watu wengi waliamini kwamba Enoch Phiri ni jitu ambalo limeshindikana, Enoch Phiri hapigiki, lakini sisi tuliwaambia kitu kimoja, Enoch Phiri hawa aliwapiga wao, lakini hakumpiga Hamad Furahisha. Sisi ndio maana ilipokuja ile fight kwetu sisi tuliambiwa kuna maboksa wengi sana waliikataa ile fight ya Enoch Phiri wakijua kabisa ni bondia ambaye ni bondia mgumu, lakini tuliwaambia kitu kimoja kutoka kauli hiyo na kwa kocha wetu Ajipela, alisema mifupa migumu sisi kwetu nyama. Kwa hiyo sisi huyo Enoch Phiri sisi tumempokea, na bahati nzuri nimshukuru Meja Semunyu na Azam Media kwa ujumla, walitugia fight muda mrefu, walitupa muda mzuri wa sisi kuweza kujiandaa. Tunawashukuru sana. Sisi tulichukua fight, watu wengi hawakuamini, lakini sisi kama timu Furahisha tunaelewa Furahisha ni nani. Pengine labda Watanzania wengi walimfaidi kumuona Furahisha kwenye fight ya juzi, lakini sisi kama timu ya Hamad Furahisha tunaelewa, tunaamini na tunajua kabisa kuna makubwa yanawezekana na mtakuja kuyaona kutoka kwa Furahisha zaidi ya yale mlioyaona juzi katika Boxing on Boxing Day. Furahisha ni bondia mkubwa sana, labda niwape kwa ufupi. Furahisha ni bondia ambaye kwanza amecheza ngumi za amacha kwa muda mrefu na kwa mafanikio makubwa ameyaletea timu yetu ya taifa. Ni bondia ambaye amekwenda kushiriki mashindano ya Olimpiki akitokea ngumi za amacha akiwa timu ya taifa. Hauwezi kupata safari hizo ukiwa ni boxer tu wa kawaida, lakini leo Furahisha yupo katika ngumi za kulipwa professional boxing. Sisi tunaamini uwezo wa Furahisha ule mliouona juzi, ana vitu vikubwa sana, na ndio maana Enoch Phiri sisi tumempiga kana kwamba yeye ni novice, mpaka yeye mwenyewe hajaamini. Sisi tuliambia kwamba sisi tutakwenda kuwaonyesha namna gani tuna Enoch Phiri anatakiwa kupigwa. Sisi tumecheza na Enoch Phiri katika engo zote, amepigana, kubishana, tumebishana naye, tumempiga, tumetembea, tumetumia skills, tumempiga. Nadhani kila Mtanzania ameona. Kwa hiyo sisi tupende kusema tu kitu kimoja kwamba bondia wetu Hamad Furahisha ni bondia ambaye tuna imani kwenye kipaji chake, ana uwezo mkubwa sana na ana uwezo wa kutuletea mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo Watanzania tunawakabidhi Hamad Furahisha, mumpokee, mumsapoti, tunawahitaji kabisa, mumpe morali wa kuweza kufanya makubwa zaidi ya haya aliyoonyesha juzi. Kwa mengi zaidi nadhani nikiyazungumza siwezi kuyamaliza. Pia napenda kumkaribisha labda boksa mwenyewe nadhani Hamad Furahisha, kutokana yeye ndo mwenye pointi kubwa, aweze kuongea na wanahabari, then tutaendelea na wadau wengine.